Hey, semaje, unaendeleaje?
Bana, ni kupoa sana.
Saumu inapanda?
Namshukuru Mungu, saumu inapanda.
Saumu inaendana na ibada. Vipi kwako ibada pia?
Kama kawaida, mimi shehe mkubwa tena.
Sawa, tueleze maandalizi tangu timu imetoka Zanzibar, imerejea hapa, imefanya mazoezi siku mbili, lakini pia maandalizi kwenye eneo la hamasa kuwaita mashabiki maeneo yote haya mawili yakoje, lakini ratiba nzima siku ya kesho, milango itafunguliwa saa ngapi na vitu vingine vyote ambavyo vitahusika katika siku ya kesho.
Kwa ufupi tunaweza kusema ya kwamba maandalizi yamekamilika kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya Al Ahly. Kila kitu kimekwenda sawasawa kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tangu kikosi kimerejea kutoka visiwani Zanzibar siku ya juzi, tumekuwa na program za mazoezi hapa Dar es Salaam ambapo tumetrain siku ya jana na tumefanya mazoezi siku ya leo, ambayo mazoezi tunayoyafanya leo hapa katika uwanja Benjamin Mkapa ndiyo mazoezi yetu ya mwisho kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Al Ahly. Wachezaji wetu wote wapo katika hali nzuri, hakuna mchezaji yoyote mwenye mushkil wala mwenye mashaka mashaka. Wachezaji wote wako tayari kwa ajili ya mchezo huo. Wachezaji wote ambao walikuwa kwenye kambi ya timu ya taifa wote wameshajiunga na kikosi, wanaendelea na program ya mazoezi kama kawaida. Maswali mengi yalikuwa kwa Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama naye yuko hapa Benjamin Mkapa akifanya mazoezi kuelekea mechi yetu ya kesho. Kiufupi tu ni kwamba tuko tayari sisi kama Simba kuelekea mechi yetu ya kesho dhidi ya Al Ahly. Maandalizi katika idara zote yamekamilika. Katika idara ya ufundi maandalizi yamekamilika chini ya mwalimu Benchikha. Kwa upande wa wachezaji maandalizi yamekamilika, lakini vile vile kwa upande wa utawala maandalizi yamekamilika. Wageni wetu wote wanaohusika na mchezo wetu wote wameshawasili Tanzania na wako mikono salama ya mnyama Simba Sports Club. Al Ahly ameshawasili na tangu amewasili kila kitu kinakwenda sawa sawa. Mpaka sasa hatujasikia malalamiko yoyote kutoka kwao. Tafsiri yake ni kwamba wameridhishwa na maandalizi mazuri ambayo wamefanyiwa na Simba Sports Club. Lakini vile vile maafisa wa mchezo huu nao tayari wameshawasili, wote wako tayari wakiendelea na program mbalimbali kuelekea mchezo wetu dhidi ya Al Ahly. Kwa lugha nyepesi, Simba dhidi ya Al Ahly iko tayari kesho tarehe 29.
Siku ya kesho milango itafunguliwa saa ngapi? Pengine mashabiki watarajie kuwepo hapo uwanjani saa ngapi kuweza kuingia uwanjani?
Milango inakusudiwa kufunguliwa kuanzia majira ya saa 9 alasiri, lakini tumezungumza na jeshi la polisi na wale wote ambao wanasimamia masuala mazima ya usalama hapa uwanjani. Kama itaonekana majira ya saa 8 hivi watu ni wengi nje ya uwanja Benjamin Mkapa, basi mageti yatafunguliwa, itafunguliwa kabla hata saa 9 kufika. Na kama watu hawatakuwa wengi nje, basi tutasubiri muda rasmi ambao tumejiwekea, kwa maana ya saa 9 kamili mageti yatafunguliwa na kuruhusu watu kuingia uwanjani. Maandalizi yote ya ndani ya uwanja yameshakamilika na yanaendelea kukamilika. Kutakuwepo na watu wengi wanaouza futari katika maeneo mbalimbali, na wale wote ambao wanataka kuja na futari zao lakini wasibebe kwenye vyombo hatarishi, kwa maana vyombo vya chuma. Kwa hiyo unaweza kubeba futari yako kwenye kontena ukaja nayo uwanjani, lakini kama unajionea tabu, futari zitakuwepo hapa hapa uwanjani, kwa maana ndani ya uwanja Benjamin Mkapa na nje ya uwanja Benjamin Mkapa. Kwa hiyo unaweza ukafika ukabaki una booze booze nje ya Benjamin Mkapa hapo. Adhana ikishalia unakwenda unagonga zako futari ya kutosha. Baada ya hapo unaingia uwanjani kwa ajili ya kuja kuendelea na mechi yako. Kwa hiyo maandalizi yetu tumeyafanya vizuri sana kuhakikisha kwamba hakuna mtu anapata kero ya nafsi, hakuna mtu anapata bugdha, hakuna mtu anakerwa kwa namna yeyote ile. Maandalizi tumeyatengeneza vizuri kuhakikisha kwamba watu wanajifeel at home, watu wanaenjoy. Lakini kwa upande wa usafiri tumefanya vile vile maandalizi mazuri kuhakikisha kwamba watu wetu wanaokuja katika mechi wanakuja katika hali nzuri na wanaondoka katika hali nzuri. Mazingira mazuri kwa maana gani? Kutakuwa kuna magari mengi kutoka maeneo mbalimbali ambayo yatakuwa na ruti ya moja kwa moja kutoka Chanika, gari ya moja kwa moja kuja Benjamin Mkapa. Kwa gari ikiwa Chanika inaita Benjamin Mkapa, Benjamin Mkapa. Kwa hiyo inatoka huko moja kwa moja na kuja kuacha watu Benjamin Mkapa. Watu wanatoka Gongo la Mboto, wanatoka straight Gongo la Mboto wanakuja Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tumeandaa utaratibu huo ili watu wasipate tabu panda shuka za madaladala, watu waje moja kwa moja. Lakini kwa wale ambao watakuja na magari yao binafsi na kupaki maeneo ya nje ya uwanja, tumejidhatiti ulinzi wa kutosha ili isitokee uharibifu wa aina yoyote kwenye magari ya watu. Kwa hiyo kiujumla ni kwamba kuelekea mechi ya kesho, watu watakuja katika mazingira mazuri na wataondoka katika mazingira mazuri. Na wale ambao wataingia ndani ya uwanja mapema watakutana na burudani ya kutosha. DJ atakuwepo hapo kwa ajili ya kuwahanikiza watu ili watu wasikae kinyonge. Watu wataruka mangoma wakiwa hapa Benjamin Mkapa, watafurahia wakisubiri muda rasmi wa kwenda kumnyonga Al Ahly.
Jicho lako hili linasema nini kwenye huo mchezo, tukiwa nyumbani dhidi ya Al Ahly, tukiwa katika hamasa zetu kwenye maeneo tofauti tofauti? Ni timu ambayo tunalingana kwenye michezo sita ambayo tumecheza hivi karibuni. Ushindi kila mtu ameshinda nyumbani kwake, sare zimelingana, lakini pia na matokeo yote ya jumla yamelingana. Jicho lako wewe linasema nini kuelekea huo mchezo wa kesho?
Huu uwanja unaouona hapa, Al Ahly hajawahi kupata ushindi mbele ya Simba Sports. Huu uwanja salama yake huwa ni sare. Na mchezo wetu wa kesho, Mwenyezi Mungu akijalia, hatopata hata sare katika uwanja huu. Itakuwa ni kipigo, ndicho ambacho tumemwandalia sisi kama Simba Sports Club. Malengo yetu ni kuona tunapata ushindi mkubwa hapa Benjamin Mkapa ili turahisishe kazi katika mchezo ujao. Na kwa maandalizi ambayo tumeyafanya, mazungumzo ambayo Benchikha ameyazungumza, namna ambavyo unawatazama wachezaji, unaona kabisa kesho matumaini ya kupata matokeo mazuri ni makubwa sana. Mara nyingi wachezaji wa Simba wakiitaka mechi, basi hakunaga wa kuwazuia, hakunaga wa kuwatuzuia. Wachezaji wa Simba ukiwatazama nyuso zao inakueleza kabisa kwamba hawa watu wanaitaka hii mechi. Na mimi niseme wazi kwamba mechi ya kesho wana Simba watakwenda kufurahi. Namna ambavyo wachezaji wamejiandaa, namna ambavyo wanautaka mchezo, Al Ahly anakwenda kuteketea Benjamin Mkapa.
Tuzungumze na mashabiki. Tumeona katika nyakati tofauti tofauti, kuna wale wa mikoani wamekuwa wakiposti safari zao, lakini wengine matangazo yao ya kuja hapa uwanjani siku ya kesho, na mashabiki ambao wenyewe wapo karibu na uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea siku hiyo ya kesho.
Kwanza tunawashukuru wale wote ambao mpaka sasa wameshanunua tiketi kwa ajili ya mechi yetu ya kesho, na tunatoa rai wengine waendelee zaidi kununua tiketi, tunawahitaji zaidi katika mchezo wa kesho. Yaani wacha uwanja ujae uonekane mdogo, lakini kusiwe kuna nafasi hata moja. Na hilo wana Simba inawezekana sana. Yapo matawi mengi ambayo yanakuja na wapo ambao tayari wameshaanza safari. Kwa mfano matawi matatu ya Mwanza yameanza safari jana, Rock City Simba Fans wameanza safari jana, lakini Igoma safari wameanza jana, na Simba Buchosa safari wameanza jana. Leo hii wekundu wa boda kutoka Tunduma, wekundu wa Tunduma wameanza safari hii leo, wanakuja Dar es Salaam. Hawa Mbeya, Mafinga, Iringa, Morogoro, Dodoma, wote wale wanatarajiwa kuanza safari kesho na kuingia Dar kesho hiyo hiyo. Kwa hiyo kwanza tuwakaribishe wale wote ambao wanakuja kuja Benjamin Mkapa na wale wote ambao bado hawajakata tiketi zao. Leo Alhamisi, kama siku ya leo imekupita, basi hakikisha kesho mapema amka, nenda kanunue tiketi yako, tukutane Benjamin Mkapa.